Baada ya kuachana na kocha Roberto Oliveira Robertinho, sasa Simba iko sokoni kutafuta kocha mpya, kocha ambaye huenda mechi yake ya kwanza ikawa ni ya michuano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa Afrika. Simba hii unaiona kwa sasa hivi ni mbovu, ni kuhakikishie tu kuwa Simba bado haina ubovu ule unaokuzwa na wengi. Kwa kikosi kilichopo, aina ya wachezaji waliopo, ili Simba kufanya vizuri inahitaji kufanya mabadiliko machache ya kiufundi. Nikisema machache na maanisha machache kweli kweli. Kwa kuwa huu sio mwanzo wa msimu, maana yake kocha mpya anatakiwa kuanzia pale mtangulizi wake alipoishia. Kuanza hivyo maana yake ni kuwepo kwa msawazo wa kimbinu na kiufundi ikiwa ni katikati ya msimu. Kwa mantiki hiyo, Simba haihitaji kocha mwenye mambo mengi, inahitaji kocha aliye simple zaidi, kocha anayefundisha kwa njia rahisi zaidi, anayehakikisha anatumia njia nyepesi kwa kila mchezaji kuelewa kile anachotakiwa kukifanya ndani ya dakika 90. Je, ni vitu gani vya mwanzo kabisa kocha mpya anatakiwa kuwa navyo vitakavyoirejesha Simba katika ubora wake haraka iwezekanavyo? Je, ni maeneo gani muhimu kocha mpya yatampasua kichwa zaidi? Majibu ya maswali haya yapo hapa. Cha kufanya ni wewe kusubscribe na kuambatana nami hadi mwisho. Uchambuzi huu umedhaminiwa na AJE-FARMS. Hawa ni wataalamu wa kilimo biashara. AJE-FARMS ni wataalamu wa kilimo biashara mseto waliojikita zaidi kwenye kilimo na ufugaji.
Kilimo na ufugaji.
Kwa wewe unayefuga au kulima, kwa wewe unayetaka kufuga au kulima zao lolote lile, ni vyema ukawaona kwanza AJE-FARMS. Hawa watakushauri juu ya mbegu bora, dawa bora, ukuzaji wa mazao yako au mifugo yako.
Mbegu bora,
Timu ya wataalamu kutoka AJE-FARMS wanaweza kukufikia popote na kukusaidia kutatua changamoto zote za kilimo na ufugaji.
popote.
Nisije nikasahau mafunzo mbalimbali ya ufugaji na ukulima kutoka AJE-FARMS unaweza yapata kupitia YouTube channel ya AJE-FARMS.
YouTube channel
Cha kufanya leo, ingia YouTube kisha search AJE-FARMS. Chaneli hii inatoa fursa mbalimbali. Kwanza ni wewe kuyafikia masoko yenye tija kwa wakati. Fursa ya pili ni kuongeza thamani ya mazao yako. Usije ukasahau kulima kibiashara, lakini pia kukupa msaada wa kupata teknolojia na dhana bora za kilimo wakati wote. Hakikisha una subscribe ili ujifunze zaidi juu ya fursa za kilimo biashara.
AJE-FARMS, mashamba yanayotembea.
Asante sana AJE-FARMS, na bila kupoteza muda, acha tuanze.
Moja, kocha sharti awe mbunifu.
Ubunifu ni kitu muhimu sana kwenye mpira, hasa kwa kocha. Hiki ndicho kilichomfukuzisha Roberto Oliveira Robertinho. Roberto ni kocha aliyeiamini sana falsafa yake, lakini alishindwa kubuni njia za kupambana na changamoto za falsafa yake. Roberto aliamini anaweza kupambana vita kwa kutazama zaidi ubora wake na wala sio ubora wa mpinzani. Roberto aliamini kufunga ni bora zaidi ya kujilinda. Roberto aliamini kuchezea kwa mpinzani kutampa nguvu zaidi ya kuwa mshindi. Roberto alikosa majibu pale alipoulizwa maswali magumu na wapinzani, hasa timu yake ikiwa haina mpira. Kocha mpya lazima awe mwepesi kujua aina zote za mazingira, jinsi ya kumshambulia mpinzani na jinsi ya kujilinda na mashambulizi ya mpinzani. Kocha mpya lazima abalansi kimbinu. Timu yake lazima ihakikishe inakuwa bora katika vipindi vyote vitatu vya mchezo, kwa maana timu ikiwa na mpira, timu bila mpira, na katika vipindi vyote vya mpito, kwa maana transition hasi na transition chanya. Roberto alikosa hiki kitu, ndio maana tatizo moja lilimsumbua kuanzia mechi yake ya kwanza hadi mechi yake ya mwisho. Tangu ajiunge na Simba, magoli yake yaliyofungwa yote ni counter attacks. Wapinzani walimjua, waliamua kumwachia mpira, wakawaruhusu wasogee zaidi langoni kwao, kisha wawashambulie kwa kushtukiza, na wengi walifanikiwa wakiwemo Yanga. Kocha mzuri ni yule anaiamini falsafa yake, lakini pia anayejua anawezaje kujilinda kwa kutumia falsafa yake. Hii ni muhimu sana kuichunguza kwa kocha mpya. Simba yenye mafanikio ni ile inayoweza kupambana kimbinu kwa dakika 90. Ni ile inayojua kutega na kutegua mitego ya adui kwa kutumia aina yake ya kiuchezaji. Endapo Simba watafanikiwa kumpata kocha wa aina hii, hakika Roberto Oliveira Robertinho atasahaulika kwa muda mchache mno.
2. Sifa za kiuongozi.
Kwa kawaida kocha yoyote lazima awe na sifa za kiuongozi, lakini kwa Simba mambo ni tofauti kidogo. Simba inahitaji kocha mwenye zaidi ya sifa hizo, kwa maana awe na uanasaikolojia ndani yake, awe motivation speaker mwenye uwezo wa kumgeuza kondoo kuwa jeshi la ushindi. Simba hii inakosa motivation, ina kikosi kipana na kizuri, tatizo morali iko chini, vibe imekata. Kwa kuirudisha vibe hiyo ni kocha mpya, kocha anayejua Simba inasumbuliwa na nini, kocha ambaye ataingia kwenye mioyo ya wachezaji na benchi zima la ufundi na hata kufufua morali iliyokufa kikosini. Ufufuo kwa wachezaji utaleta matokeo mazuri, matokeo ambayo yatafufua morali kwa mashabiki. Morali ikishakuwa juu, wapinzani watabaki roho juu. Hali ya ushindani itarudi na tumaini la ubingwa kuzaliwa upya. Kocha mpya anatakiwa kubadili fikra za wachezaji, sio tu kujiona wanaanza upya, lakini pia kila mmoja kuamini kama yeye ni mchezaji sahihi anayestahili kuichezea klabu kama Simba. Kuna wachezaji tayari walishakata tamaa na kujiona kama wao sio wachezaji wa kikosi cha kwanza. Kocha mpya lazima arudishe hali ya ushindani miongoni mwao, kila mmoja lazima aione nafasi yake katika kuitetea Simba katika michuano ya ndani na ya kimataifa. Simba hii inahitaji kocha kiongozi zaidi, kocha ambaye ataivusha timu hapa ilipo kwa sasa. Watu wa mpira husema ushindi wowote huanzia kichwani. Maana yake timu ikiwa na mtu mzuri kuandaa akili za ushindi kabla ya mechi na wakati wa mechi, hakika hakutakuwa na mfupa mgumu wa kumshinda Simba. Yote itakuwa laini, yote itatafunika. Kocha kiongozi ni yule mwenye uwezo wa kuishi na wachezaji kama watoto wake. Huyu ni kocha ambaye hata siku wachezaji wake wakicheleweshewa mishahara, basi kwenye dakika 90 watampambania yeye, watampambania baba yao. Huyu ni kocha anayeandaa umuhimu wake na wa kimapambano katika kikosi. Huyu ni kocha anaijenga mioyo ya uzalendo kwa wachezaji. Kocha kiongozi huandaa wafia timu.
Wachezaji hadi.
Hawa hucheza kwa kujituma kwa dakika zote 90 bila kuchoka.
3. Ajue Simba ina hali gani kwa sasa.
Mechi ya mwisho ya Simba kabla ya maandalizi ya michezo ya kimataifa ni ya sare ya 1-1 dhidi ya Namungo. Fomu ya Simba kwa michezo mitatu ni win, lose, draw. Mechi ijayo nadhani itakuweje? Kocha ajaye ni lazima aijue Simba kuanzia kwa wachezaji wake hadi modi ya uendeshaji wa klabu. Kujua kuna faida kubwa sana, hasa kuanzia pale alipoishia mtangulizi wake. Kuijua maana yake hatahitaji kuwafanyia wachezaji majaribio. Hatahitaji mechi 5 za kuanza kuonyesha mwanga katika kikosi cha kwanza. Ataanza na moto mkubwa kana kwamba alikuwa na timu toka msimu unaanza. Simba isikurupuke kutafuta kocha mgeni kabisa na soka la Afrika. Wasikurupuke kumtafuta kocha aina ya Pablo Franco Martins ambaye Simba ilikuwa ndiyo timu yake ya kwanza kwa bara la Afrika. Kufanya hivyo ni kujilipua kusikotakiwa, kujilipua kunakoweza kuleta madhara makubwa zaidi yanayotarajiwa. Kocha anayejua Simba, hata ninavyoandika uchambuzi huu, hata kama bado hajapitishwa kuwa kocha, lakini kichwa chake tayari kinajua ni nini kinatakiwa kufanya juu ya hali inayoendelea kwa sasa. Na hii ndiyo faida ya kuijua timu kabla ya kuwa kocha. Maandalizi ya njia za mapambano huwa ni ya mapema na mara zote huleta matokeo chanya.
4. Uwezo wa kubadilika kulingana na hali iliyopo. Flexibility.
Kocha mpya anakuja katika kipindi ambacho timu tayari imeshacheza mechi kadhaa za ligi na za kimataifa. Kocha mpya atakutana na kikosi ambacho hakukisajili yeye. Atawakuta wachezaji wapo tayari. Yeye ndiye anayetakiwa kuifundisha timu kutumia mbinu na falsafa zinazofiti zaidi kwa wachezaji waliopo, ili japo kuisogeza timu hadi kwenye dirisha dogo na kubwa la usajili, huku ikiwa ina matokeo mazuri. Hata kama ni kocha anayetamani kuweka alama yake ya kifalsafa ndani ya Simba, lakini kwa kipindi hiki anatakiwa kuwa flexible kuendana na kikosi kilichopo. Nikisema kikosi kilichopo namaanisha kocha lazima ajue aina ya wachezaji waliopo wana sifa gani na wanafaa zaidi wakitumika katika falsafa gani na hata kupata matokeo makubwa. Mbinu zake lazima zizingatie aina ya wachezaji wake na sifa zao. Ni ngumu kwa Simba kucheza mpira wa nguvu kama kikosi hakina fitness nzuri. Ni ngumu kutumia mbinu za kushambulia pembeni mwa uwanja Kama kikosi hakina wachezaji wenye asili ya uwinga. Flexibility kwa kocha ni jambo muhimu kuliko kawaida. Simba ili isiwe na timu mpya inayoanza kutafuta alama moja moja kabla ya kutafuta alama tatu, inatakiwa kupata kocha anayejua kucheza mdundo uliopo, anayejua kwa sasa kikosi kilichopo kina ubora gani anaoweza kuutumia kimbinu na kifalsafa. Kocha asiye flexible hachunguzi hili. Matokeo yake ni kuja na mbinu au falsafa ambayo ndio msingi mkubwa wa madhaifu ya Simba. Matokeo yake ni timu kuanza kwa kujitafuta. Kwa leo yangu ni hayo. Ushauri huu ni wa bure. Na ili uweze kuzipata sifa hizi kwa kocha, Simba haina budi kuandaa jopo la wataalamu watakaochuja makocha wote walioomba kazi. Siku zote kosa linalofanyika ni kukosekana kwa wataalamu kwenye maamuzi ya yupi anafaa kuwa kocha wa Simba. Matokeo yake ni kupatikana kwa kocha aliye kinyume zaidi na tamaduni za klabu. Mwisho wa siku vipigo kila siku. Jopo ndilo liamue ni nani anastahili kuwa kocha. Ni matumaini yangu kuwa licha ya mambo mengine, jopo litazingatia kwa undani na kwa ukaribu zaidi sifa hizi kuu nne. Kila laheri Simba, kila laheri mnyama. Je, umeupenda uchambuzi huu? Kama jibu ni ndio, basi chukua nafasi hiyo kuisapoti SoccerData katika ununuzi wa vifaa vya uzalishaji. Mchango wako ni muhimu sana. Hadi wakati mwingine, kwa heri.